Zamani meneja wakala wake akashtukia hiyo dili, akatengeneza tetesi kwamba Real Madrid wanamtaka. Wakapaniki Man City haraka sana, wakapanda dau mara mbili ambalo walitoa ili kumbakisha, akawa ameshafanikiwa. Umeona? Kwa maana yake kuna hizi tetesi huwa zinatengenezwa hivyo. So ikitokea wachezaji wetu wanahusishwa na watu wengine, hiyo nayo unaweza kuiconsider kwamba inawezekana pia watu wa kwenye biashara zao. Lakini kuna wengine ni kutengeneza pressure, yani kuna wengine huwa wanafanya hivyo kwa sababu wanatumika. Ni kwamba wanatumika kumtengenezea pressure, kumuonesha mtu labda hapo alipo hapamtoshi, anatakiwa aende sehemu nyingine, na hivi vitu vyote vipo. So wewe hutakiwi kufanyia kazi hivyo vitu. As long as mchezaji unaye, mtumie. Hao watasema mwishoni watamuona kwenye timu yenu. Yaani wataongea walichosema huko, mwishoni watamuona kwenye timu yenu afu yataisha. Kwa hiyo ni namna mojawapo nyingine ya watu kukiri kwamba mchezaji wenu ni bora kuliko wa hiyo timu nyingine anahusiana nayo. Ndio maana watu wanaona hiyo nafasi nyinyi hamna huyo mchezaji, mchezaji mwenye nafasi hiyo kufaa kwenu yuko timu nyingine. Kwa hiyo nyinyi mko 10. Unafahamu hiyo kitu. Kwa hiyo hilo ni tusi pia ambalo mnatukanwa, ambalo ni kumkosea heshima pia mchezaji wenu nyinyi mwenye timu. Hamtakiwi kufurahia. Yaani klabu haitakiwi kufurahia kuhusishwa na mchezaji wa timu nyingine kwa sababu wanamkosea heshima mchezaji wa kwenye timu hiyo mwenye nafasi ile.
Naam, huyo ni Thabiti Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC akizungumza na Omari Mkorowine kutokea hapa Sports Extra ya Clouds FM. Kwa namna nilivyomsikiliza Zakaria, jambo la kwanza ambalo nampongeza wao kama Azam kuto kukimbizwa na pressure ya hizi klabu Kongo.
Okay.
Ingawa klabu Kongo unajua wanakimbizana pressure wenyewe kwa wenyewe.
Pressure ipi ambayo unaizungumzia Luambano?
Yaani timu moja ikifanya vizuri, nyingine inajihisi kama haipo duniani. Si umenielewa?
Na hapo ndipo ushindani wenyewe unapopatikana hapo.
Lakini Azam kama amejitambua hataki kuingia kwenye siasa za ushindani wa pressure kwa hizi timu mbili, atafanikiwa. Sijui mnanielewa lakini.
Huo ndio ushauri wako.
Kwa
Maana soko mara ya kwanza unaotoa huo.
sababu wakati mwingine Simba na Yanga unaweza kuwa una timu nzuri tu, lakini kwa sababu tu hujafanya, yani umepoteza mechi mbili tatu, unaweza kujikuta unamfukuza kocha kwa mechi moja. Si unanielewa? Unaweza ukapangua ligi imeisha, umeshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Unaweza ukasajili timu mpya, yani ile yote kwa sababu umeshika nafasi ya pili tu. Aliyekuongoza mpinzani wako, wewe unaweza timu yote haifai, hatujasajili vizuri, unatimua wachezaji 7 8, unaleta wengine wapya. Hizo ni pressure za hizi timu mbili, siasa zao.
What if mwalimu kocha ndio mapendekezo yake kwamba kikosi hiki wachezaji tuliokuwa nao kiuhalisia sio washindani, nahitaji watu wapya.
Kwenye Simba na Yanga makocha hawajawahi kusajili.
Aha.
Makocha wapo kwa ajili ya kutimiza utaratibu. Timu lazima iwe na kocha. Shughuli zote zinafanywa na viongozi za usajili, mchezaji gani atafaa kuja kucheza hapa, nani hafai.
Na viongozi, sawa. Sawa.
Kuna ndivyo ilivyo na inavyotakiwa kuwa. Inavyotakiwa kuwa, kocha ndio atoe maelekezo, timu yetu tunatakiwa tupate wachezaji watatu, wanne, wangapi, kikosi chote hiki hakifai.
Lakini wakati mwingine si wanapewa nafasi pia makocha kupendekeza kwamba nahitaji mshambuliaji wa level fulani, nahitaji beki wa level fulani, na shida ya goalkeeping, nitafute goalkeeper, na
Nafasi
Na ndio maana wanaandaa ripoti.
viongozi sasa ndio wanaingia mchezoni. Wanaandaa mchezoni.
hiyo nafasi wanapewa, lakini kocha nafasi ya kusema namtaka yule pale fulani.
Kama anaonekana kama sasa unajua hata makocha wa Ulaya nafikiri wanasema wanamtaka nini? Namtaka Ronaldo, namtaka Beckham. Wao wanasema kwamba namtaka mshambuliaji mwenye kaliba fulani. Hilo la kwanza. Yaani nataka mimi na maeneo labda goalkeeper na shida ya beki wakati, na shida ya left footer, nataka kiungo ambaye anatumia mguu wa kushoto, wanapendekeza hivyo. Alafu machaguo mengine sasa inakuja kwamba kama mtu fulani umeonaje hii kuna scouting.
Mimi nataka niulize swali.
Okay.
Ni scouting.
Mimi nataka niulize swali Luambano.
Labda kama makocha kweli wanatoa mapendekezo haya, hawa wachezaji ambao wanaachwa huku wanachukuliwa huku, ni maelekezo ya kocha
Wachezaji wengine wa kibiashara. Tumemsikia za kazi hapo kasema kuna sababu za kibiashara.
wa kibiashara vipi? Wanaenda kufanya malipo au wanalipa na fadhila au sijakuelewa.
Ninachomaanisha ni ngoja. Biashara kivipi? Unajua vilabu hivi we talk about Simba na Yanga. Kwa mfano sasa hivi msimu huu Pacome Zouzoua sijui wa Yanga ama mchezaji wa Simba Mpanzu, kila mmoja amefanya vizuri katika upande wake. Kwa hiyo ukimsajili kutoka upande wa Yanga kwenda Simba ama Simba kwenda Yanga, kwanza kibiashara umepiga bao kwa sababu watu watakuwa talk of the town, lakini pia mauzo labda ya jezi ya siku ya mwananchi sio nini, siku ya mwananchi sio nini, ya of course hilo la kwanza.
Kwa hizo sababu za kibiashara.
Lakini nyingine siasa za soka la Tanzania, Simba na Yanga.
Ile kitendo cha kumchukua hata kama huna shughuli naye, Amekuja upande huu, yani muonekane nyinyi ni wamba.
Ili badi tu aje kwako.
Hiyo nayo sometimes ipo, lakini wakati mwingine ni sababu za kiufundi pia zinapelekea.
Sasa unaweza ukaamini kwamba kuna pressure inatengenezwa ndani ya Simba kwamba usajili wao msimu huu ni mbovu na wamefanya vibaya.
Kutoka pressure kutoka kwa inatengenezwa kutoka kwa
Inatengenezwa tu wenyewe, Simba wanajitengenezea pressure.
Lakini si wanaona ukweli wao, wanaona
Uhalisia si unaonekana wao.
Kwa hiyo nyinyi mnaamini kwamba Simba ya mwaka huu ni mbovu?
uwanjani.
Nyinyi mnaamini?
Mimi sijasema mbovu.
Haimaanishi
Ila inabidi iendelee kuboreshwa.
ya kuboreshwa, ili kuboresha inabidi kwa mfano wachezaji wale wasajili.
Yaani neno bovu mimi hapo ndo naliondoa.
Watu
Inahitaji maboresho zaidi.
Kuna kuongeza baadhi ya maeneo, kuongeza wachezaji walio bora zaidi.
Kuna lawama za usajili uliofanyika ni mbovu.
Sawa, hiyo ndio pressure.
Inategemea na mtazamo na uwezo wa huyu anayesema.
Pressure ambayo wanajitafutia wenyewe, lakini maboresho ya timu ya Simba yanahitajika.
Maboresho of course yanahitajika.
Mimi binafsi ukiniuliza usajili wa Simba msimu huu ambao umemalizika, ni nasema katika miaka karibuni moja ya usajili bora uliofanya Simba ni msimu huu, sababu ukiangalia msimu uliopita, kwa sababu ni performance wise na kile walicho achieve.
Msimu uliopita ule.
Kwa mfano msimu wa 23 24 Simba walimaliza nafasi ya tatu, lakini 24 25 Simba walimaliza nafasi ya pili. Tena mechi saa 1 usiku ndo waligundua kwamba wao watashika nafasi ya pili, kwa sababu hapo kabla ilikuwa uwezekano wa kushika nafasi ya kwanza upo. Na ukiangalia msimu 23 24 walipata alama 69 katika ligi, lakini 24 25 wamepata alama 78, alama 10, almost 9 au 10 zaidi ya ile ambayo wamezibeba. Ile magoli, performance, kufika robo finali katika, I mean, finali katika CAF Confederation, hii ni hatua kubwa ukikompea na miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo mimi binafsi, na ukiangalia idadi ya wachezaji kwa mfano,
Sasa unasemaje usajili wa Simba haukuwa sahihi? Timu imecheza finali Confederation.
mimi binafsi ndio maana nakwambia kuniuliza mimi binafsi nasema Simba wameachieve na wamefikia malengo tena, kuboresha katika maeneo
Wanachotakiwa ni kuboresha kutokea hapo walipofikia kwenda kwenye
Uko sahihi.
yale yenye mapungufu ya.
season ijayo, lakini sio kubeza kwamba usajili uliofanyika
Yes, usajili wa Simba sio mbovu.
Hapana, hapana, wachezaji
sio mbovu.
Sio, mimi nakiri
finali
Sema mbovu.
kabisa usajili sio mbovu. Moja ya usajili bora kabisa uliofanya Simba katika miaka karibuni ni usajili wa msimu huu uliopita.
ni pamoja na usajili.
Tunarudi kwenye hoja ya msingi.
Yes.
Mnakubali kwamba Azam wasiingie kwenye maisha ya hawa?
Ndio maana Zaka za kazi kasema hawana pressure hiyo wao.
Ndio ambacho Thabiti kaongea. Yani sio kwa sababu Simba na Yanga wamecheza si finali Confederation. Kama hiyo kucheza Yanga alivyocheza finali Confederation, unajua pressure ilikuwa Simba inawasumbua.
Ndio ilikuwa kichaka iko cha Yanga iko.
Kichaka kikaja kupigwa moto, akizungumzwi sasa hivi.
Cha Yanga. Kimepigwa moto, kimezungumzwa, yeah, kizungumzwa tena.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hawa wanatengenezeana. Sasa Zaka wao hawataki kuingia kwenye hizo siasa.
Wamejiwekea hata kama unataka kuingia kwenye hizo siasa lazima time frame iwepo. Si ndio? Kwa aina ya namna ambavyo wanaitengeneza timu yao kila msimu. Yaani nitamani sana Omari angemuuliza sawa, amwingine Mkoroine, lakini time frame
Mkoroine.
Lakini kwani malengo yao ya Azam nini? Unajua kila timu ina malengo yake.
mimi sijui.
Isiwepo malengo yake pengine kucheza ligi na kushika nafasi za juu tatu au nne za juu na kushiriki michuano ya kimataifa. That's all. Yaani wakiweza kushiriki michuano ya kimataifa na kushika nafasi za juu, inawezekana kwao wamemaliza msimu.
Hilo ni lengo. Lengo
Wewe unayesema ubingwa, inawezekana ni wewe unazungumza habari ya ubingwa.
No. Hamna timu ambayo ina malengo na mabingwa bwana.
hilo lengo ni universal.
Lengo mama ni ubingwa, ndio lengo mama.
Lengo mama ni ubingwa.
Tunazisikia timu kiasi siku zinazungumza lengo letu ni kubaki ligi kuu. Sasa kwa nini unakuja kuwazingatia?
Washaona wamepambana,
Madaraja.
listen, wamepambana, pengine wameona kwamba uwezekano kutoa ubingwa msimu huu haupo, nafasi iliyopo labda ni kujitetea kushuka daraja, hilo la kwanza.
Labda kuondoa haya yanayotusumbua this time, Mkoroine, next time kabla msimu wa kwanza tutaziuliza vilabu vyote hivi ili baadaye msimu unapoisha wasije wakabadilisha mitazamo. Tuambie Azam, msimu wenu, yani malengo yenu kwenye msimu huu, mashindano ya ndani, kwa sababu unashiriki ndani na nje.
Yeah.
Ndani na nje, target yenu ni nini?
Lakini pia
Inaweza ikawa target yao ni kubaki, ile kupata nafasi ya kimataifa ni mafanikio, yani ni bonus.
Mimi hapana, sitaki kuamini hilo.
lakini wakati mwingine malengo yanabadilika accordingly, yanabadilika.
Tusiwapangie.
Kwa mfano msimu huu Simba wamesema wamejenga timu, si ndio? Malengo yao wafanye vizuri, lakini wanajenga timu. Lakini baada ya muda fulani waliona kwamba kuna uwezekano wa kubeba ligi kuu, kuna uwezekano wa kupata CAF Confederation, kuna uwezekano wa kupata CRB Confederation Cup.
Hiyo ilikuwa ni bonus.
Why wasi dream kitu kama hiko wakati wanaona mbele yao wakijibidisha katika michezo kadhaa iliyopita, michezo minne ya mwisho ndio Simba ikaondoa
Ibenge anajiunga Azam.
Amekuja Bingi amejiunga na Azam. Nikikupa nafasi Master Tindo uwapangie malengo Azam, utawapangia malengo gani?
ubingwa Tanzania. Why not? Azam ni candidate nini material kabisa. I mean, ni title contender kabisa kwa sababu Azam kuna wakati fulani anateleza tu.
Title contender kabisa.
Anateleza teleza kwa sababu ya imani ya kwamba unajua Watanzania wengi Tuna imani kama sio Yanga Simba katika ligi yetu ndio anastahili kuwa bingwa. Ndio tumejengeka kiimani hiyo. Na sio sahihi.
Jambo ambalo sio sahihi.
Na tumejengeka hivi kwa sababu watu wengi tunazaliwa tunaona Yanga anachukua ubingwa, Simba anachukua ubingwa. Ikiteleza mara moja ndio amechukua labda Mtibwa Sugar. Mara moja au mara mbili ama Azam mara moja. Lakini ukirudi nyuma huko, lakini miaka mingi, kwa mfano ukiangalia misimu 10 iliyopita. Huu sio 2024 25 umemalizika. Ukirudi nyuma misimu 10, ni Simba na Yanga wamegawana hizi haya makombe, kombe la ligi kuu.
Pamoja na Azam mwenyewe alichukua, maana misimu 10 hiyo Azam pia 2014.
Umeelewa kusema 12, 14, 12 Azam.
14 walichukua.
Wakati wa meneja alikuwa Jemedari Saidi Mtipa. Jemedari, popote ulipo Mtama huko, tusaidie ubingwa wenu Azam mlichukua mwaka gani?
Yeah. Yupo busy ndani. Hata zaka za kazi atuambie, atukumbushe.
Zaka anatukumbusha.
12 au 10, mimi naona kama 10 12 ndio alichukua. 14 alichukua 14. Kwa hiyo utaona ukirudi misimu 10 unamkuta Azam kachukua mara moja. Ukirudi misimu 10 tena hapo nyuma hapo unaona Yanga na Simba. Kwa hiyo tunaona hawa labda pengine ndo ligi kuu imeundwa kwa ajili ya Simba na Yanga, lakini which is not true. Ukweli ni kwamba Azam naona kabisa kwa sababu wana kila kitu cha walichokuwa na Simba na Yanga. Tena sometimes wao wana cha ziada. Why not wasichukue ubingwa? Ni kwamba kuwa na malengo ya kuchukua ubingwa na ukipambana, hilo moja. Lakini kuondoa hizi kasumba za kila mmoja wetu kwamba anayestahili kuchukua ubingwa kama sio Simba, Yanga, Azam naye pia awepo na timu nyingine ambazo pengine inaweza kupambana.
Timu zote zinazoshiriki ligi zinatakiwa ziwe na nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini zipo ambazo zinatakiwa malengo yao yawe na ubingwa kulingana na uwekezaji wao.
Yes, yeah. Yeah, hilo lingine.
Azam ukisema kulingana na uwekezaji wao wanastahili kupigania ubingwa. Level ya uwekezaji wao sio ya kusema kushiriki tu, ni ya kupigania ubingwa.
Yes, ubingwa, level ya ubingwa kabisa.
Lakini bado malengo hatuwezi kuwapangia.
Yeah, malengo of course, malengo kupanga.
Yes, unaweza kuona kabisa kwa uwekezaji huu Azam wanatakiwa wawe akili, yani target yao ni kuchukua ubingwa, lakini pengine wawekezaji wao wanataka kuona timu yao inashiriki michuano ya kimataifa ndani ya top 4.
Msimu wa mwaka juzi Azam walianza mechi 6 za kwanza zote walikuwa na point 18 kileleni. Michezo 6 point 18.
Baada hapo kilikuwa kuta nini?
Tukasema hapa mwaka huu wanasema wakawa na kauli mbiu msimu huu tuna jambo letu.
Jambo liliishia njiani.
Walimchukua golikipa mmoja kutoka Uganda. Mechi 10 za kwanza alidaka kwa sababu mwanga la golikipa. Lakini kilichobakia kikabakia kwa ni historia.
Tuyaache hayo.
Nani somebody Chigonya.
Kagonya.
Ndio huyo.
Kagonya alikuwa.
Ndio huyo.